Kenya. Kwa majina mimi ni Kibiriti. Mimi ni msema kweli na napenda kusema ukweli. Nataka kuanza nikisema hivi. This time mambo ya kudanganya Wakenya imeisha. Na naambia Bwana William Samoei Ruto, endelea, endelea. Serikali yako ilikuwa serikali ya mtu maskini, au matajiri wametuzoea. Na mimi nataka kuambia wale maskini wenzangu that serikali ya William Samoei Ruto ndio serikali ambayo inawafavor nyinyi. Saa hii wale ambao mababa zao walituhangaisha hapa Kenya, baba ya Uhuru Muigai Kenyatta, rasilimali za nchi yetu ya Kenya almost 80%. There are some institution ambazo ziko kwa shamba ya Mama Ngina, shamba ya Uhuru, ya Kenyatta. Hamtaki hayo watu waongelelee. Saa hii the standard ambayo inapiga William Samoei Ruto ni standard ya huyu kijana wa nini, ni kutoka katika familia ya Moi, na tunajua Moi alikuwa kwa power for 24 years akamaliza serikali kama hajasaidia hata watu wa Baringo. Mtu ambaye ameingia kusaidia watu wa Baringo saa hii ni William Samoei Ruto. Saa hii serikali ikijaribu, serikali ya huyu kijana ikijaribu kutetea watu maskini, mumeanika ma TV station, ma standard manini, munapiga nayo kijana. Mimi nataka kusema hivi, wakati wa wajinga imeisha. Na hapa Kenya wale ambao wanadhani ati tutarudi kwa trend na treni ya hawa walafi, hiyo treni ya wafisi sisi hatupandi. Na mimi nataka kwa address ndugu yangu Sifuna na kuambia hiyo treni ya mafisi sisi hatupandi. Mulisema ati nani Duale, mnakashifu Duale aliwaita fisi. Kusema kweli, kuna wale makabila ambao ni fisi. There is a community that believe that they own this nation, that they own Kenyans. Others are not Kenyans. We want to tell you that everybody is a Kenyan. And I want to tell people from Coast, people from Northeastern, people from Western, bwana, mumetengwa sana, mumetengwa sana. Hii mambo ya kuletewa kasumba ya kukujiwa kuuziwa mambo ya makazi, mambo ya nini, hizi ni ndoto za mchana. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Sifuna, mimi na kuadvise kama ndugu yangu, these people will underline that will and will never support any cause of Baba Raila Amolo Odinga. Ukiongea lugha ya Baba Raila Amolo Odinga, ukiongea kwa mambo ya kuhusiana na mambo ya devolution, ati rasilimali ziweze kuganyiwa, kila mtu aweze kupata, hawatakubali, hawatakubali. Hawa watu ni mafisi. Na ndugu yangu, ukiendelea kuzunguka nao mafisi, utakulwa hata wewe, utakulwa hata wewe. Na naambia ndugu zangu wa watu wa Western, tokeni nje, mchukue kura, mupigie serikali ya Munyonge ambayo ni serikali ya William Samoei Ruto. Hii ndio serikali ya Munyonge, hii ndio serikali ya Munyonge. Wachana na hii serikali ya mafisi hapa, tunadanganywa oh, hii. In 2017 there is a post that Pauline Njoroge posted akisema atikuwa Sifuna atakuwa walk over kwa Sakaja kwa serikali ya Jubilee. Sasa saa hii unadhani mtu kama Pauline Njoroge anaweza kufanya kuwa rais wa nchi? Anaweza? Na ukitaka kujua ndugu yangu Sifuna unachezwa, saa hii Ndindi Nyoro amejitokeza. Wewe unadhani watu wa mlima, Gen Z kutoka mlima, awache Ndindi Nyoro, awache Ndindi Nyoro akufuate wewe? Ati Mkikuyu awache Ndindi Nyoro afuate Sifuna. Hapa Kenya, as long you want to talk about what we call constitution, hao watu wataka kusikia mambo ya katiba. Hii katiba wanaitakanga wakati hao wanafinywa. Wakati wengine wanafinywa hapa Kenya ndio wanasemanga katiba iko sawa, katiba nini, wanataka katiba. What we want to say, The constitution of 2010 is good, and this government is actually the first government to implement the constitution of 2010. When you talk about the issue of devolution, ni serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hii mambo ya upuzi zenyu, ndugu zangu, tunawaambia sisi hatubanduki na sisi wananchi hatutoboki. Wewe Uhuru, tulikupatia kazi miaka 10, badala ya kufanyia Wakenya kazi ulikuwa mlevi kwa miaka 10. Ruto alikwambia wachana na ulevi, ulikataa. Mimi nashukuru William Samoei Ruto kwa sababu amefanya Raila Amolo Odinga amekufa kama ni mtu ambaye anajua mambo ya kanisa. Tunaweza fanya ushuhuda, alifanya huyu mzee akaokoka, na mzee hakukuwa mjinga, au wenye ambao wanatuambia tu wanafuata nyayo za baba, mzee hakukuwa mjinga, Raila Amolo Odinga hakukuwa mjinga akisema we are going to work with William Samoei Ruto. Sasa hii mambo ya kuweka mambo zenyu kadabra kadibri, hiyo ni zenyu, hiyo ni zenyu. Na this time 2027 itakuwa kura ya mnyonge versus au matajiri, na kura ya mnyonge sisi tunapatia William Samoei Ruto. Kura ya matajiri hiyo ni shauri yenu. Na mkitaka kujua ni mfano, mimi nataka kusema hivi, from next week tukipatana na The Standard ni kuchoma The Standard. Nikipatana na gazeti ya Standard tunachoma Standard. Ndio sasa mwanze kujua tuko serious. Any gazeti ati wanakuja wanatuwekelea gazeti ya wakati wa Uhuru, wakati yenye baba ya mtu babake ametutesa for 24 years, mtu mwingine babake akututesa for 15 years, wanakuja kutupanga, wanakuja kuweka headline kwa gazeti ati God save Kenya. Who told you that Kenyans are in trouble? Kenyans wako sawa, na Kenyans wako sawa na huu rais. Rais mwenye alikuja akiuza mambo ya wheelbarrow na yenyewe the implementation ya Raila kuhusiana na mambo ya affordable house, si wheelbarrow zinatumika? Alafu tukiuliza hiyo mnasema oh, oh, oh. Bwana, Kenya ni ya kila mtu. Hapa Kenya ni ya kila mtu. Na huyu kijana wa Sugoi, huyu jamaa tunamprotect. Kijana wa Sugoi anaprotectiwa. Kijana wa Sugoi anaprotectiwa. And we are going to remain strong. Ati mnataka kutuambia ati Saido mna protect Spider. Spider gani mna protect ndugu yangu? Ati mna protect DJ. DJ gani? DJ gani? Mimi nataka kusema hivi, mujipange. Hii mambo ya kuuza propaganda, mujipange, mkuje na idea kwenye meza. Jana Sifuna alikuwa pale katika mazishi, badala muzike ni jina ya rais wa nchi ndio mumewekelea. Boni Khalwale amekufiwa na bibi yake, badala zike ni jina ya Ruto. Kwani umeoa Ruto wewe Boni Khalwale? Bwana, shughulika na maisha yako. Sisi tuliwafukuza kwa sababu nyinyi ni walafi. Hatuwezi kuwa na walafi kwenye meza. Ati Boni Khalwale anakuja kutulecture ati watu wa Uchina wamesema ati Sifuna sijui wakiungana na Kalonzo watakuwa wanashinda Ruto na 68%. Mchina mugani anapiga kura Kenya? Mchina mugani anapiga kura Kenya? Actually, is the first government of William Samoei Ruto that unemploy our engineers, local engineers, kwa sababu wakati Uhuru Muigai Kenyatta projects zilikuwa zinachukuliwa zinapatia hao wa China, alafu bado mnakuja ku Wakenya, msikubali na msiwahi dhubutu kufuata hao watu. Hapa hii tenda ya Thika nini Expressway ilipatiwa Uchina, no any engineer kutoka Kenya ambaye alipatiwa hiyo tenda. William Samoei Ruto kukuja akaona hizo ni ujinga, akaamua affordable houses zitatengenezwa na mainjinia kutoka Kenya, itaajiri vijana kutoka Kenya. Alafu bado wengine wakuja kutuambia nyo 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 nyo. Bwana, hapa Kenya wakati wa wajinga imeisha, na naomba Wajaluo wote Kenya mzima, juu Kenya ni tribal, sasa kila mtu anajipanga. Wajaluo, all Luos, Luos, it is now time for us to remain focused and protect what belongs to us. And what belongs to us, we have been used since independence. Our elder, our father who was called Jaramogi Oginga Odinga was used, later dumped. Baba Raila Amolo Odinga was used.
Later dumped. We will not be tools for hire and then dumped. This time we are going to remain focused. Kwa sababu mnasemanga ati yo mambo ya siasa na ukabila. Ndugu yangu, mimi sitaikubali kabila yangu ipigwe. Namaliza nikisema hivi, mulisema Homa Bay ni Yemen, sivyo? Ndio vile mlisema. Tunataka kuambia wale ambao mnawapatia pesa, na natoa hiyo kitu hapa leo, wale ambao mnawapatia pesa na wanakula pesa zetu za Nyanza, kiboko inaenda kuanza kunyesha. Orengo akionekana mkwaju, Babu Owino akionekana mkwaju. Sasa ni mkwaju inaenda kulia. Nyanza hakuna kukubembeleza. Nyanza tubembelezani ni mkwaju. Mulituuza for so long. Huyo Orengo kona historia mbaya sana. Wakati wa kijana wa Malu alichukua Ford Kenya akamuuzia. Anataka kuchukua chama ya Raila Amolo Odinga aende auze. Sasa hii tumeona hata Waluhya mnasalitiwa na mnaona Orengo si binadamu. Orengo ni cartel na fisi. Saa hii ameenda kushikana na Ndindi Nyoro na pakapaka matako ya Ndindi Nyoro. Eh, Ndindi Nyoro tosha eh. Mnadhani bado ati watu wa nini wako na nyinyi? Ndugu yangu Wakisii, Wakisii, it is now time for you to come back in government. Mumekaa kwa baridi kwa miaka 5. Kujeni kwa serikali. Huu Matiang'i kwanza tunamtaka. Matiang'i, come on, tukupatie kazi ba. Tukupatie kazi ya education uendelee hii mambo ya CBC utaitengeneza vizuri. Wakati wa ujinga inafaa hapa, wajinga wameisha. Wajinga wameisha. The tribes that are being used and dumped, we are welcoming you kwa serikali ya mnyonge. Na hii ndio serikali ya maskini, serikali ambayo inajua mtu maskini. Na naambia William Samoei Ruto, Willy, brother Willy, usifungue meza, no negotiation. Hawa wakora waeke meza. Wakikuja kwako mkwaju, wakikuja kwetu mkwaju, tuone watapotelea wapi. Mkipenda juu sisi ndio tuko kwa serikali, mnasemanga ati oh, kiburi nini nini, tutawachapa. Na mimi siogopi kusema tutawachapa. Na Luo Nyanza tumeanza, tumedeclare Migori mkionekana mkwaju, na si uongo. Migori mkikuja mkwaju, huko mambo ni tutam. Kama tulichapa bado akiwa huko, Obado alijaribu kupinga na tulimchapa. Sasa Babu ni nani? Babu tutamchapa. Orengo ni nani? Tutamchapa. Saa hii all Luos are focused and our focus is tuko power, tuna protect power, tuko ndani ya power. Hakuna kutafuta nyama, nyama tunaikulia tu hapa ndani. Hao watu wametupatia mfupa for so long, nyama iko hapa kwa Ruto, hatutoki hapo kwa nyama, na tunaambia Ruto, wewe tuko na wewe. Baada ya hii serikali tuongeze CS na PS. Yes, asanteni sana.